Usiku wa kuamkia leo, maafisa wa polisi kituoni Buruburu hapa Nairobi walipokea simu wakitakiwa wafike katika chumba hiki mtaani Bahati. Mwanamume alikuwa amemdunga mkewe kisu mara kadhaa na kumuua papo hapo.
Mama alikuwa amelala kwa meza, amepoteza uhai. Alikuwa amedungwa na kisu hapa, ako na kishimo, alafu amedungwa kwa mgongo hapa.
Kando ya mwili wa mwanamke huyo kulikuwa na mumewe aliyekuwa na majeraha ya kujidunga shingoni.
Hawajai pigana hata siku moja. Hata ndio wauane, hakuna mtu ameisikia hata duru. Ni duru moja tu alipiga, mama alipiga duru moja.
Inaarifiwa baada ya ukatili huo, mshukiwa alijaribu kujiua kwa vyovyote vile, lakini aliokolewa.
Kujaribu kuokoa, ndio tulikuta mama amenyamaza, ameuliwa kisu ya kifua na ingine ya mgongo, na mzee akajikata shingo.
Polisi waliupeleka mwili wa mwenda zake katika hifadhi ya City na mshukiwa anauguzwa katika hospitali ya Mama Lucy akiwa mahututi na hata hawezi kuongea kutokana na majeraha ya kujichoma kisu shingoni. Katika tukio hilo, mtoto wa miezi 2 alinusurika kifo. Chanzo cha unyama huwa hakijabainika ila polisi wanachunguza.
Alikuwa anakaa vizuri, wakobani hata wanaenda wakiwa wameshikana mkono. Walikuwa na watoto, katoto kamoja ka miezi 2.
Mwanamke aliyeuawa ametambuliwa kama Pauline Wairimu. Wakati wa polisi huko Naivasha wanaripoti kuhusu tukio lingine, wakisema wanamsaka mwanamume aliyemchoma mkewe kwa maji moto na kumdunga kisu, lengo likiwa kumuua.
Chemsha maji na heater. Alipofanya hivi nini, akitaka nini kunimwagilia, nikabedi hivi. Sasa nini akanimwagilia maji na huku nyuma.
Huyo hapa majeruhi na ni mama watoto wawili.
Nikasimama nikajaribu kumshika. Sikuwa najua alikuwa ameficha kisu nyuma ya trouser. Akachukua kisu akanidunga hii nini hii upande yote.
Madaktari wanajitahidi kumtibu katika hospitali ya Naivasha, hali yake ikiwa inatia hofu. Baada ya mumewe kufanya unyama, mshukiwa alitoroka.
Ametoroka kwa nini?
Pia watoto ambao wanakuwa wakati wanaona hii mambo ikifanyika kwa kifamilia pia wanakuwa affected.
Franklin Wallah, K24, saa 1.